Negative reinforcement au positive reinforcement. Unaweza kuapply labda mtoto anaojibu maswali anapigiwa makofi au na rewards ambavyo kutokana na wewe mwenyewe unavyoona as mwalimu. Kwa hiyo mtoto unaoona ile inaenda kuwa motivate wengine. Mtoto anajua kumbe niwe makini wakati nafundisha ili niweze kuelewa. Kumbe ukielewa mwalimu anajisikia proud, anakurewards. Kwa hiyo ile ina motivate hata mtoto ambaye hayupo makini wakati wa usikilizaji au ufundishaji, itaenda kumsaidia mtoto kufanya modification ya behavior yake kiutaratibu. Na hizi negative reinforcement zinatumika, ila itumike katika kufanya, unafanya negative reinforcement ambayo inaenda kumsaidia mtoto kuavoid other behavior au bad behavior au good behavior, iweze mtoto aweze kaiwa au ka avoid bad behavior kwa mtoto isiwepo. Kwa hiyo zote ni nzuri kwa njia ya ufundishaji kwa ajili ya kuwawezesha hawa watoto, kwa sababu ili mtoto aweze kupata elimu lazima kwa age hiyo, tunasema mtoto behavior yake ana njia tatu za kuacquire behavior na ambazo zinaweza zikamsaidia katika misingi ya elimu na mazingira yanayomzunguka. Ya kwanza, kwa umri huo mtoto ana observe behavior yake, mtoto anaweza akaipata kwa ajili ya kuobserve, akaona tabia mwalimu labda anatumia njia ya matusi katika kufundisha, mtoto akaiga, akaona, akasema kumbe hii ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mtoto hata akiona mwanafunzi au mwalimu mwenzie, ni rahisi kutoa matusi kwa sababu anayaona kwa mwalimu, ameobserve, ameimitate na amelearn ile behavior. Kwa hiyo ile kitendo cha behavior ambayo unamwona mtoto anaishow, ujue kabisa imepitia kwa hizo process tatu, ndo mtoto unakuja kuiona. Kwa hiyo kwenye process ya kumodify behavior ina process pia. Kwa hiyo hiyo muwe makini katika ufundishaji wenu, itawasaidia katika kufanya provision ya hiyo service ambayo mmetoka kuisoma. Na kitu kingine tunasema kwenye masuala punishment. Punishment ina vitu vitatu. Mtoto anapofanya kosa, kwanza liendane na muda wa lile kosa. We mtoto aweza akafanya kosa sasa hivi ukaenda kumwadhibu jioni anapotoka shule, anaona ni ukatili. Mtoto akifanya kosa mwambie umekuadhibu na kupa punishment kwa sababu ya hili kosa, na kwa muda mwafaka ambao mtoto amefanya kosa, pale pale kosa lako ni hili, unampa punishment na adhabu iendane na umri wa mtoto. Hatutaki zile harsh punishment, tutafikia kwenye masuala Law of Child Act itadili na wewe. Kwa hiyo hii hatutaziruhusu. Kwa hiyo punishment zipo, nadhani mmefundishwa za mtoto wa age hiyo, ila izingatie vitu vitatu: kosa la huyo mtoto, iendane na umri wa mtoto na muda wa hiyo punishment unayoitoa. Kitu kingine, self determination. As a professional one, lazima ujue wewe ni nani, ujue roles na responsibility yako wewe kama mwalimu, wajibu wako ni nini katika mazingira yako ya shule, unatakiwa ujue. Sio wewe umefika shule wewe ndio mwalimu, unatakiwa uingie darasani labda saa 1 kamili, unatoka unaenda kupiga stori, watoto wako darasani wanapiga kelele, baadaye mtoto anaona kawaida, kumbe nikitoka na mimi nikapiga stori sio kosa, kwa sababu no time management kwa mwalimu. Mwalimu yupo shule ila ajue wajibu wake. Kwa hiyo lazima ujue ile self determination imebeba vitu vingi ambavyo kuanzia dressing code. As a mwalimu lazima uwe na dressing code ambayo itakutunzia utu katika mazingira yako ya kazi. Nguo unazozivaa mtaani za ajabu huwezi kuja kuzileta shule. Upo shule unamfundisha mtoto, umekaa, mtoto anaona sehemu zako za maungio, atakuheshimu? Hawezi kukuheshimu. Kwa hiyo self determination itakufanya wewe ujue wewe ni nani, wajibu wako na unatakiwa ufanye nini katika mazingira ambayo hupo katika kufanya kazi. Na hiyo ndio itakulindia heshima na kazi yako. Kwa sababu ukifanya kazi yako vizuri, kizuri kinajitangaza. Leo uko hapa, Watu watakupenda. Kuna walimu ambao wanasikika hadi wanachukuliwa huko kwa sababu ya sifa alizojiwekea na kujua wajibu wake. Kwa hiyo hiyo ni la msingi sana. Kitu kingine, dignity and worth of a person. Mtoto ana haki ya kurespektiwa pamoja na umri wake mdogo. Lazima umheshimu hata kama ni mtu mzima. Ujue mtoto ukimheshimu anajua. Na pili, hata kama ni mdogo, akiona ile the way wewe unavyomrespect, mwalimu nataka kwenda chooni, jinsi unavyoona ule, yani ule ubinadamu, huwezi ukaendelea na kitu kingine, utamlinki hata kama kwa mtu au mfanyakazi mwingine akamsimamia mtoto kule chooni atoe haja, kuliko mtoto angamwambia mwalimu mimi nataka kwenda chooni, au mwingine vitendo, sababu mna umri ambao bado ni mdogo. Wengine wazazi wanaita watoto miaka miwili, bado mtoto ni mdogo, anahitaji malezi kwa wazazi. Wazazi wanapowaleta mazingira ya shule, wanategemea wewe mwalimu au shule husika, mtoto wake yuko mikono salama. Kwa hiyo ile ukijua ule utu wa mtoto, heshima ya mtoto, lazima utaakwi quick kwa ajili ya kumsaidia ule mtoto. Kwa ajili unajua mtoto akijinyea wenzio atamcheka, kwa hiyo atajifeel shame. Umesha mlose katika elimu. Hawezi kuwa anajiona aibu afu akawa na confidence darasani. Hicho kitu hakiwezi kutokea. Kwa hiyo lazima ujue dignity and worth of a person ambayo inaanza kuanzia kwa hiyo age. Kama mwalimu lazima uapply hivyo vitu. Kitu kingine, hii safe and security. Wajibu wa ulinzi na usalama ni kwa kila mmoja, iwe mwalimu, mzazi, walimu, watu wanaowazunguka, ni jambo la msingi, kwa sababu ndio maana Mheshimiwa Gwajima ametoa namba ambayo ni 116, ambayo hiyo namba makusudi ya wizara hii imetoa ili kusudi unapoona tukio lolote mtoto anaofanyiwa, kimfano kwenye mazingira ya shule, mtoto anaweza akaja mwalimu akagundua mtoto amfanyiwa ukatili alikotoka, ukakaa na mtoto akakueleza, au mtoto mwingine hawezi kujieleza, unapewa chance kama mwalimu kupiga hiyo namba. Hiyo namba kabla hujaipiga lazima uwe na detail kamili, majina ya huyo mtoto, eneo ambayo mpo, mkoa, una ukatili gani ambayo amefanyiwa, kama una namba za mjumbe au sehemu mtoto aliyotokea, vitu ambavyo vitasaidia wao kama wizara waweze kumsaidia huyo mtu apate huo msaada kwa haraka bila kuvujisha ni nani aliyotoa information. Ndio maana wanataka unapopiga simu utaji jina lako wewe uliopiga simu. Wewe unachokifanya unatuma detail au information kamili kuhusiana na huyo mtu aliyofanyiwa ukatili. Kwa hiyo utasema labda mimi ni mwalimu katika shule fulani fulani, au usiseme, ila niko katika eneo labda la Upanga, mtaa fulani, eneo fulani, kuna mtoto kafanyiwa ukatili. Kwa hiyo wale wanachofanya wanawasiliana na maafisa ustawi wa hayo maeneo au dawati la polisi, watakuja katika hayo maeneo kwa ajili ya kuchukua hizo information na kumsaidia mtoto. Alafu applications zingine zitaendelea kwa ajili ya kupata haki. Kitu kingine katika hilo, kuna madawati ya kijinsia ya polisi. Tunapokea kesi mbalimbali kutoka kwa walimu, maana ukatili hata walimu wanawafanyia watoto. Kesi hizo tunazo nyingi, afande atakuja kuzieleza zaidi. Kwa hiyo hilo swala, mwalimu kama mwalimu, lazima mtoto anavyokuja shule, lazima wewe mwenyewe lazima ujihakikishie usalama wa mtoto, kwa sababu shule nyingi zinapata matatizo. Mtoto amfanyie ukatili nyumbani, wazazi wanasema hapana, mtoto alifika shule akiwa salama, ni shule husika. Ziko shule baadhi ambazo zilishafika hadi kwenye mahakama, baadaye umeshaingia kwenye matatizo, ulishachafua jina la shule, ndio ukweli unakuja kujulikana. Kwa hiyo kama nyie walimu mnaenda kutarajiwa, lazima ujue hivyo vitu na vitawasaidia katika kulinda brandi au hizo shule ambazo mtakuwa mnazifundisha. Hicho kitu ujue, lazima uwe ujue kabisa ulinzi wa mtoto. Huwezi mtoto from nowhere ameletwa tu, wewe unampokea, kumbe mtoto anavuja damu, amelawitiwa, anafika anakaa, mtoto ananyong'onyea, huna habari, mtoto ana fenti. Ndio watoto wanaanza kuita mwalimu, mwalimu, mtoto ameanguka. Unafika pale hujui hata hili swala limetokea tangapi. Wakija polisi mnajua.
Watadili na wewe kwanza hadi ukweli ujulikane, ulishaharibu professional yako, ulishaweka doa. Kwa hiyo na shule yenyewe itakuwa ishaanza, na sasa hivi haya matukio yanaripotiwa hadi kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo lazima uwe makini katika kulinda professional yako. Hivyo vitu ni vya msingi. Kitu kingine, collaborations. Wewe unaweza ukawa leo ni mwalimu, ila unaweza ukaenda shule ukawa ni mfanyakazi au uka act as administrator au mwalimu yoyote, ila ukawa una uongozi kwenye shule na darasa lako kwa ujumla, lazima uwe na collaboration ya other stakeholders, sawa, au member wanaokuzunguka au system. Wewe huwezi uko hapa Upanga una shule, mwalimu, huna hata namba ya askari wala nesi wala mtu wa serikali za mtaa. Hicho kitu hapana, professionals endi hivyo. Lazima uwe na collaboration na other members or other expertise wa professional fulani, ambayo ukipata matatizo katika mazingira yako ni rahisi ya kumpigia simu akakupa utaalamu fulani. Bwana nesi, bwana mimi kuna shida, nipo darasani naona mtoto simuelewi yuko hivi, anakuambia hiyo condition act haraka, hiyo sio yule mtoto anaweza akawafia. Kwa hiyo ile inakusaidia wewe kama professional, lazima uweze kucollaborate. Tatizo limetokea hapa, huna namba ya polisi, hata kupiga simu kituo cha polisi au kwa polisi, jamani mimi nipo shule ila kuna moja mbili tatu hapa kwetu, polisi wanafika haraka wanawasaidia. Serikali za mtaa, umepata tatizo, huna pa kukimbilia. Kwa hiyo as a professional lazima uwe na collaboration system ambayo itakusaidia katika kurahisisha baadhi ya vitu katika professional yako. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi nilichopenda kuwaambia.